Ukweli wa Mungu waleta uhai. Yaani hapo ukiwa muongo, maana yake mambo yako yatakuwa ya shida. Utaishi katika maisha ya shida. Na ukiwa muongo, maana yake ipo siku utakufa kwa uongo. Nikiendelea hapa nasema pendeni haki enyi watawala wa dunia, na mkamtafuta kwa moyo mnyoofu. Maanake moyo usiokuwa na kona kona, moyo usiokuwa na dhambi, moyo usiokuwa na mauongo uongo ndani yake. Utasema siri za watu mpaka kifo kikutenganisha. Umenielewa? Kwa hiyo utakayosema hapa yataishia hapa. Leo ni siku ya kuwapatanisha watu na Mungu. Hapa hatuna kanisa bado, Mungu anafanya jambo lakini kwa hapa najua ni mahali pa sahihi tu. Hapana mtu yoyote anayepita pita. Na mtu akiwa anaongea akiona mtu anapita pita basi unanyamaza. Ili tuende sawa, sio mbaya eh?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuanze nawe dada mrembo. Una jambo gani, una dhambi gani ambayo unahisi kabisa hii dhambi? Yaani mimi ilinitenganisha kabisa na Mungu, nilikuwa sitaki hata kusali kwa sababu ya hii dhambi.
Asante sana mama mtumishi. Kwanza mama mtumishi, mimi naomba uniombee sana. Na rafiki zangu pia naomba mnisamehe. Mimi sijafiwa, mama yangu hakufa wala baba yangu hakufa.
Hamna shida, hamna shida. Ii.
Ila ni shida tu, yaani ni njaa. Mimi naomba niongee tu ule ukweli. Mimi nilitoroka kwetu kwa sababu mama yangu alinifumania na baba hakufikia.
Ah. Kumbe muongo hivi.
Msishangae, msishangae, msishangae.
Ah.
Msishangae. Haya mambo yanahitaji hekima, hekima kubwa.
Mimi ya kwangu atailipa. Mimi atupa hela yangu.
Msishangae. Nyewe wenyewe mna mambo makubwa sana. Mwanangu, Mungu amekusamehe. Maadamu umetubu kwa kinywa chako kabisa na umetubu kwa moyo wa dhati.
Huyo mnafiki huyo.
Umetubu kwa moyo wa dhati. Mungu amekurehemu. Kaa hapo mwanangu,
Mpaka rambi zangu.
Nipe hela
nitakuongoza sala ya toba.
Ah.
zangu mimi. Wewe mnafiki wewe.
Kaa hapo mwanangu. Nitakuongoza sala ya toba. Mwingine?
Nashukuru mama mchungaji. Mimi hapa kiukweli kidogo mimi ni msumbufu katika manyumba ya watu, nimegeuka kuwa paka kwa muda mrefu.
Huyu kumbe.
Ulivyo mrembo hivyo mwanangu.
Wewe Mungu paka shumu.
Mboga yangu jana imeliwa.
Sijapenda kuwa hivi, ndio ni mchawi.
Kwani ni mchawi?
Nimeua watoto wadogo.
Ah.
Subiri, subirini kwanza, msimnyanyapae.
Mchawi mama mchungaji.
Biblia inasema usiogope. Mungu yuko pamoja nawe.
Huyu mbaya sana huyu.
Msimsote kwa sababu mwanangu, naomba unisikilize mimi. Mimi ndio mchungaji, umenielewa? Usisikilize masikio ya watu.
Tukiamka mwili imechoka, tukilala mwili inachoka imechoka.
Umenielewa? Mama tulia kwanza. Tulia, naona mambo yako kibao unajifanya una nani unashoboka kwa mwenzio, naona una dhambi zako nyingi.
Kazidi mwanga.
Mama, Mungu amekusamehe. Maadamu umetubu kwa kinywa chako, Mungu amekurehemu. Mungu yuko pamoja na wewe. Umenielewa? Nitakuongoza sala ya toba, nitakuombea huo uchawi na uganga wote utakuachia. Kumbe ndio maana mtoto mzuri kabisa mrembo unashindwa kuolewa, kumbe unapepea usiku. Kwa sababu ya kupepea usiku. Sasa maadamu umekiri kwa kinywa chako, Mungu atakusamehe. Umenielewa? Wewe kipini, maana ulikuwa unaongea sana. Naona dhambi gani ambayo
Kweli mama mchungaji, mimi mkosefu sana. Mpaka pana hisi nitakuwa nimeshaathirika.
Unaonekana tu maana makovu yaliyoko nani kwenye pua hapo, sio hapo.
Ni ngozi hiyo afya.
Ninatembea sana na wanaume za watu. Sijui kukataa nikitongozwa.
Roho ya uasherati.
Afu anawaibia ibia hela hadi kwenye pochi, kwenye wallet.
Kibaka mzoefu. Yaani hujakaa tu kwenye uasherati, umekaa hadi kwenye ukabaji. Sasa mwanangu, Mungu amekusamehe, sawa?
Sawa.
Yaani Mungu anakusamehe maadamu umetubu. Hiyo roho ya uasherati na roho ya wizi nayo kusumbua.
Mimi ni mkosefu.
Leo hapa leo itaondoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Kaa tu pale mwanangu, kaa pale tu pumzike.
Asante mama.
Nitakuombea roho ya uasherati yote itakuachia na uzinzi. Next.
Mama mchungaji, mimi hatari.
Eh.
Mimi hatari. Yaani mimi hatari kabisa.
Ni nini sema?
Hatari ya nini?
Wewe usijali, wewe tubu tu dhambi zako sema.
Wewe tuambie.
Wewe sema, usijali.
Tuko hapa wote hao wote wametubu dhambi zao.
Ndio.
Wewe sema na wewe la kwako linalokusumbua.
Kwani Mungu atanisamehe?
Yaani ni Mungu haijalishi madam umeamua kutubu.
Ni mimi nilikuwa nauza yaani watu nawauza. Kwa mfano hivi yani namuita rafiki yangu sehemu, namwekea madawa kwenye juisi, basi alafu namtafutia danga, anaenda naye mimi nachukua hela.
Mpaka miaka 10 mimi nimemuuza.
Chukue mkondo wake.
Wewe, wewe hatuwezi. Wewe tukupeleke polisi.
Mambo ya Mambo ya polisi ndio maana tuko hapa.
kutubu.
Ninapokuwepo mtumishi wa Mungu, nimesemaje? Nimesema mambo ya hapa yaishie.